Sauti imeenda kupotea kidogo, lakini kuna kitu nataka kusema hapa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa mimi ni mama, si ndio? Mimi ni mama governor. Mimi ni mama governor wakili, si ndio? Na pia mimi ni wakili wenyu, huwa nawashikilia na wadefend. Sasa pia mimi kwa familia yetu, my mother is a widow. Mnaelewa? Kwa sababu baba yangu aliaga, si ndio? Mnanifuata hapa kwa hii maneno. Kwa hivyo mimi kama kiongozi mama, kiongozi gavana wa Nakuru, kiongozi mwenye training yangu ni ya wakili, nikiona mtu ananyanyasa a widow ama watoto wenye baba yao amekufa, roho yangu huwa inasikia vibaya sana. Mnaelewa hiyo maneno? Mnaelewa kabisa? Sasa kuna mtu brother yake alikuwa na kansa na alikuwa huko wilaya huko England akienda siku zake za mwisho karibu tu akufe kabisa na kansa, si mnaelewa? Huyu mjamaa akatembea mpaka hiyo hospitali huko London, akaenda kuforge will ya brother yake, akakuja akadisinherit bibi ya brother yake na watoto. Hiyo ni vibaya, ni vizuri ama ni vibaya? Si hiyo ni mbaya kabisa. Sasa watoto wanalia, bibi analia, na sisi tunasema hauwezi tuambia wewe ni Mkristian na wewe unanyanyasa bibi ya brother yako na watoto wa brother yako, uka make sure mali yao imeuzwa cheap so that wewe ukuje ununue kwa will ukajiongeza na bibi yako na watoto wako. Ati unataka kutuambia marehemu brother yako alikuachia mali mingi wewe kama brother yake kuliko bibi yake na watoto? Inaweza kuwa hivyo? Inaweza kuwa hivyo? Ashindwe kabisa, si ndio? Sisi tunaweza sema tunaweza kuwa hatuna akili nyingi sana, lakini sio kidogo. Kwa hivyo tunajua hiyo ni ukora na utapeli, si ndio? Na mtu kama huyo kweli anaweza kuja awe kiongozi wetu? Na sasa huyo mtu akasema hiyo will yenye aliforge, akaandika ndani ya hiyo will, akaiandika hapo ndani, mnisikize, akasema ati wewe kama mtoto ama bibi ukienda kotini kucontest hiyo will, ati wewe utakuwa disinherited, hakuna kitu utapata. So kwa hivyo usiende kotini. Na kwa sababu yeye alikuwa na nguvu at the time, alikuwa deputy president, hiyo family hakuna kitu ingeweza kufanya. Kwa hivyo mimi kama mama, mimi kama governor, mimi kama wakili nasema tafadhali Mheshimiwa Gachagua, rudisha vitu, mali ya brother yako kwa bibi yake na watoto. Sawa sawa. Na mimi nalilia every widow, kila mama mwenye amekuwa disinherited kama widow, na kila mtoto mwenye brother za baba yake amekuja akachukua mali. Mimi nasimama hapa na nataka kumuomba Mheshimiwa Rais, tafadhali, kama utasikia tu hii message, tafadhali wacha brother ya huyu mtu muongo, wacha bibi ya brother yake na watoto wakuje huko State House wape hearing, wakuwasikie, cause wanasema brother huyu brother ya bwana yake na baba ya hawa watoto alikuwa so powerful, waliwafungia wakitaka kukufikia. So please open the doors for them, listen to them, and may they find justice as widows and as children whose father has died. Asanteni, si ndio? Na mtu kama huyu anaweza kuwa kiongozi? Sasa nyinyi Nakuru mnakuja kundanganywa, mtu kama huyu anaweza kuwa kiongozi na ana disinherit na anachukua mali ya brother yake. Ati mpaka, hebu sikizeni ya mwisho sasa, ati amejifanya mjeuri mpaka kwa hiyo will yenye aliforge ameweka bibi yake, not bibi ya brother yake, ati bibi yake ana inherit mali ya brother yake. Sio ishindwe, ishindwe, sawa? So mimi nataka niseme, nyinyi watu wangu wa Nakuru, tafadhali tusisikie fitina ya mtu anakuja kutukanana hapa na hana direction, hana agenda, hana heshima, ni mtapeli na amechukua mali ya brother yake, amenyanyasa widow na watoto, si ndio?
Aende asiende? Akwende asikwende? Sasa si ni shout cause tunasikiana, si ndio? Mko sawa? Mnaendelea vizuri? Mimi kwanza niseme asanti kwa sababu kweli mumejitokeza wengi sana. Na napenda venye Mheshimiwa Gikaria ameshikilia hii area kabisa. But unfortunate tuko na delay kidogo, na mimi nasema asanti kwa kusubiri, si ndio? Na mungeamuka leo mseme mnaenda biashara zingine, lakini mkasema hapana, mnataka kuja kuexercise ile democracy ya kuchagua viongozi wenyu wa grassroots. So kwa sababu ya hiyo mimi nawatambua sana. Sisi kama county government hapa tukiwa na Ngeru, naona pia hii polytechnic hapa nyuma. Na soon nitarudi hapa ili tukuje tufanye maneno hapa, si ndio? Na wazazi mnajua mniletee, huwa nasema mtuletee vijana wenyu, wasichana, vijana wasome because it is free. Tunawapatia capitation ya 30,000 shillings. Mtoto analipia shilingi 30,000 tukiwa na Ngeru. Na tukasema the only kitu utalipa hapo either ni lunch na examination fee. Na hata hizo goja goja, na wewe. Na hata hizo ni ile student sharp. Na hata hizo kama mzazi hana pesa tunakulipia na Ngeru na bursary. So you pay zero. Kwa hivyo nataka vijana wetu, woi, watawaambia kidogo pale. Nataka vijana wetu mtoke base mkuje muingie pale, si ndio? Kama ni mahairdresser, caterer, plumber, electrician, musician, sijui nini, kila kitu, si ndio hiyo? Kwa hivyo mimi I'm just so happy kuwa na nyinyi leo na kuona venye mumejitokeza, mumejitokeza kabisa. Na nimefurahia pia kwa sababu our chairperson wa chama, governor mwenzangu kutoka Embu, Mheshimiwa Cecily Mbarire ameweza kufika hapa na amefurahi sana, wakiwa na our treasurer Mheshimiwa MP Japheth ya mwisho Nyakundi, so that pia wakuje waone tunakaa vipi Nakuru, kama tunatokea kupiga hii chama yetu. Unajua kuna wengine walikuwa wanaleta fitina mingi huko, wanasema ni kama chama yetu imesambaratika kidogo, imeyumba yumba kidogo, lakini nataka kuambia Nakuru tuko imara, na Kenya mzima by the way tuko imara kwa sababu the last by election 5 zimefanyika, zingine kwa Mheshimiwa Cecily Mbarire za MP na za MCA, zingine mpaka Kakamega, UDA imebeba zote, si ndio? Kwa hivyo mtaendelea kutushikilia. Na nyinyi, wacha niwaulize, nyinyi mlipatia rafiki yangu ruhusa aende akuje anisaidie akiwa senator, mwanaitwa Gikaria, mumpe, mumshikilie aende Senate kwa sababu anaelewa hiyo kazi sana, aweze kutusaidia kutafuta more money ya Nakuru, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nifurahie tu hiyo na niseme muendelee kunishikilia Ngeru pia, si ndio? So that aendelee kufanya kazi. Na mnajua nyinyi, hata nyinyi mlileta dume huko assembly, because huyu na ni first term ndio deputy speaker huko, alienda akajipanga panga pale akapenya na akachukua. Kwa hivyo kazi anafanya mzuri na tunaendelea kufanya pamoja so that to make sure zile barabara zimebaki tutengeneze. Maneno ya maji, najua upande ule wa Mzee Wanyama na kwingine shida ni maji na kila kitu. Na pia mnajua tunafadhili na wakafura wenye wako kwa kinyang'anyiro. Hao tulisema wote ni watoto wetu, mwenye mtatupatia ndio tutasema ni sawa, mwingine tupangane, si ndio hiyo? Lakini niwaulize nyinyi, sikiza, sikiza, sikiza boss. Nyinyi mnajua hii barabara ya Rironi Mau Summit imeanza kufanyiwa, si mnajua hivyo? Na tulikuwa tunalala kwa barabara. Mkitembea huku mumeona manyumba za affordable housing zenye zinafanyika hii kaunti ya Nakuru na masoko ile modern. Wewe kijana yangu, si ndio hiyo? Sasa mnashikilia William Ruto because nataka chairperson wetu wa chama akitoka hapa akirudi Nairobi, isiwe ni mimi tu na Gikaria tunaambiaga Mheshimiwa Ruto Nakuru iko sawa, wajionee. Nakuru naona two term ya Mheshimiwa William Ruto. Si mumejionea? Ruto koza anatufanyia kazi, tunasema tumrudishe mara ya pili, si ndio? Na sasa nisikizeni tu kidogo.
Kijana yangu, nisikizeni tu kidogo sasa.